Nipo katika banda hili la Eden ambalo linapatikana katika maonyesho haya ya Nane Nane mwaka huu 2023, na hapa nipo na kaka ambaye yupo kwa ajili ya maonyesho haya, hususan hichi ambacho wanachokionyesha katika maonyesho haya ya Nane Nane. Kaka, mambo vipi?
Mambo safi brother.
Inakuwaje?
Fresh fresh.
Ningeomba ujitambulishe vile vile unatokea katika kampuni ipi?
Kwa majina naitwa Steven Godfrey, natokea kampuni ya Eden Agriaqua.
Hapa naona mna hawa samaki ambao mnawafuga katika maeneo haya. Teknolojia hipi ambayo mmeitumia?
Teknolojia tunayotumia kwenye kufuga samaki, kwanza kabisa tunatumia teknolojia ya hatchery kwa maana ya kutotolesha faranga. Tunatumia teknolojia ya kutotolesha faranga vya sato pamoja na vakambale.
Hapa kuna aina tatu za samaki naona ni tofauti. Ile la kwanza ni wapi, la pili ni wapi na ile la tatu ni lipi?
Kwenye aquarium ya kwanza kuna samaki aina ya sato ambao ni samaki wazazi au brooders. Hawa samaki ndio tunatumia kwa ajili ya kutupatia vifaranga hawa. Sa aquarium ya pili ni vifaranga vya sato ambao wanatokana na hao wazazi wao, na aquarium ya tatu ni samaki aina ya kambale ambao ni vifaranga. Nao pia tunatotolesha kwa kutumia teknolojia inaitwa artificial propagation.
Nimeona humu ndani kuna mitambo ambayo imedumbukizwa kwenye haya maji. Hii mitambo inasaidia nini haswa?
Hii mitambo inaitwa aerator na yenyewe ni kwa ajili ya kuongeza oxygen ya ziada. Pale unapokuwa umeweka samaki au umezidisha samaki kiwango ambacho ile capacity ya kawaida itabidi uwekee hewa ya ziada ya oxygen. Ndio maana tunawekea hizi air stone kwa ajili ya kuongezea hewa ya ziada.
Na kwa muda gani haya maji ambayo wanatumia hawa samaki huwa mnawabadilishia maji?
Kwa kweli huwa hatutaki kukaririsha sana wateja wetu kwamba ni muda gani. Hatuwezi kumwambia labda tunatumia mwezi mmoja au miezi miwili, ila huwa tunawapa viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba maji yamechafuka, unapaswa ubadilishe. Na kiashiria cha kwanza ambacho tunamwambia mteja, cha kwanza kabisa ni harufu ya maji. Ukiona harufu ya maji imebadilika, basi utajua maji yamechafuka. Na kiashiria kingine ni rangi ya maji. Ukiona maji yamebadilika rangi, yamekuwa ya rangi ya kijani, basi ujue maji yako yamechafuka. Na kiashiria kingine kikubwa ambacho tunakitumia ni response ya samaki kwenye kula au mwitikio wa samaki. Kipindi unapoenda kulisha, unarushia chakula chako, ukiona samaki hawaji kula au wanakula kwa uchache, basi unajua samaki wana stress kutokana na kuchafuka kwa maji. Kwa hiyo ukiona viashiria vimeambatana kwa pamoja, basi unabadilisha maji. Ila pia mbali na hivyo, kuna kitu kingine ambacho huwa tunaelekeza wateja wetu kugundua kwamba maji yamechafuka kutokana na turbidity au uchafu ambao upo kwenye maji. Huwa tunawashauri kutumia kiganja hichi kuingiza kiganja hichi kwenye sentimita 25, alafu utakibendi namna hii kuangalia kama kiganja kinaonekana. Kama kiganja kitakuwa kinaonekana, basi maji yako yatakuwa ni at least bado masafi. Ila kama kiganja chako kitakuwa kionekani kabisa, basi maji yako yatakuwa yamechafuka na unapaswa kuyabadilisha.
Na mnashauri kwa wiki mtu abadilishe maji mara ngapi?
Inategemea na idadi ya samaki ambao wamewafuga. Sana sana kipindi cha joto. Kipindi cha joto samaki huwa wanajisaidia sana tofauti na kipindi cha baridi. Kwa hiyo kipindi cha joto itabidi uwe karibu sana kuassess hivyo vitu ambavyo nimevisema, kwa sababu kipindi jua linawaka na kipindi jua linawaka samaki huwa wanajisaidia sana. Samaki wakijisaidia sana wanazalisha amonia kwenye maji, na ile amonia kwenye maji inakuwa ni sumu. Kwa hiyo unatakiwa uwe karibu kuassess, je, samaki wako wanaendelea na hali gani? Ndio.
Na chakula gani huwa hawa samaki wanapenda sana kutumia?
Sisi pia kama kampuni ya Eden Agriaqua tunazalisha chakula cha samaki wadogo kwa maana ya starter na chakula cha kati kwa maana ya pellet za milimita 1 2. Pia tunazalisha chakula cha milimita 3 4 5 mpaka 6 cha samaki wakubwa ambao ni grower. Kwa samaki wadogo tunawapa poda ambayo ina CP ya 45, na kwa samaki wakubwa tunawapa ile pellet ambayo inaelea kwenye maji ambayo haichafui maji wala ishuke chini, ambayo nayo ina CP ya 32. Kwa hiyo aina ya chakula ambacho samaki wanapendelea kula ni floating fish pellet. Hii ni chakula ambacho kina virutubisho vyote, kina protini, kina carbohydrate, kina minerals na vitamini ili kumuongezea samaki immunity na kumfanya samaki aweze kusurvive kwa muda mrefu bila stress.
Na samaki hawa kwa ukubwa gani ambayo yuko tayari sasa kuweza kutumiwa kwa matumizi mengine hususan ya chakula?
Mara nyingi cycle ya samaki kukua mpaka kumvuna tunashauri iwe miezi 6 mpaka 7. Kama mfugaji atakuwa na management nzuri ya samaki atamfuga kwa miezi 6, ambao huyo samaki atakuwa amefika gramu 350 mpaka 400. Ila kama management yake itakuwa nzuri zaidi, basi samaki anaweza kafika gramu 450 mpaka gramu 500 kwa miezi 6 mpaka 7.
Na samaki huwa wanazaliana katika kipindi gani?
Mara nyingi tu samaki akishafika ile period ya kuanza kuzaliana, basi wenyewe huwa wanazaliana yani katika interval ya wiki moja afu wanapumzika siku 3.
Kwa hiyo samaki tu akisha attain ile period kwamba sasa hivi amefika age ya kuanza kutaga mayai, huwa anataga continuously kama kutakuwa kuna factor nzuri kwa maana ya maji masafi, oxygen na chakula bora. Kwa hiyo samaki akianza kutaga, atataga wiki hii, atapumzika labda wiki moja, ataendelea kutaga. Kwa hiyo atataga continuously katika interval ya wiki moja, anapumzika siku 3 siku 4, afu anaendelea kutaga. Sana mara nyingi sana sana samaki huwa wanataga kipindi cha mvua, kipindi ambacho jua sio kali sana wala baridi sio kali. Kwenye temperature ambayo ina range kutoka 28 mpaka 32 hapo katikati ndo samaki huwa wanataga sana.
Hayo ndo mambo ambayo yanapatikana katika maeneo haya ya Nane Nane, hususani katika kampuni hii ya Eden ambao wanahusika katika masuala mazima ya uhifadhiji na utunzaji wa samaki. Hivyo mpenzi mtazamaji, ulikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka kufikia hapa katika kipindi hiki cha Kajenjere Online TV. Endelea kulike, kucomment, kusubscribe, lakini vile vile kushare channel yetu ya Kajenjere Online TV.